Yes, mambo vipi? Nadhani wote ni wazima kabisa. Siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti kama kawaida. Niite Esco, na right now katika meza hii tupo na mgeni mwingine. Huyu ni dada ambaye au ni msichana ambaye anapambana kweli kweli. Kwa hiyo kuna vitu vingi anafanya, kikubwa tu ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho kuweza kufahamu machache kuhusu yeye na nini ambacho hasa anakifanya. Naamini pia kupitia yeye basi kuna vitu vingi unaweza kuongeza na kujifunza vile vile. Mambo mzima kabisa?
Poa. Mzima. Wakati mwingine tunasema mambo kwa Yesu.
Uko poa? Mambo kwa Yesu eh?
Ndio.
Yeah, ni kweli inapendeza. Karibu sana.
Asante sana.
Vipi lakini mwaka huu unauonaje? Mwaka ulivyoingia mpaka kufikia mwezi wa tatu right now, kwako umekaaje?
Kwa kifupi tu ni mwaka wa ushindi. Na pia ni siku ambayo tarehe 1 niliachia video yangu ya Yesu Umeshinda.
Mm. Ah.
Ni mwaka wa ushindi. Ni mtu tu asimame kwenye nafasi yake na achague ushindi.
Mm. Mwaka wa ushindi. Hiyo ni kauli nzuri sana. Unajua ukiwa unajipa kauli ambazo ni za ushindi, basi hasa katika utafutaji wako, katika mambo yako pia, ya mambo yanakuwa ni ya kiushindi ushindi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tupo na AGNES kama sijakosea.
Ndio, AGNES.
Tupo na AGNES na kama unavyomuona na nguvu kabisa, na amekuja kututembelea hapa. Hivi nyumbani ni wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Kilimanjaro.
Mm.
Ndio, na naishi Kilimanjaro, nimelelewa Kilimanjaro. Wanaonifuatilia kwenye media zangu wamenisikia sana nikisema mimi ni mtoto wa kijijini.
Mm.
Ni kweli kabisa.
Mtoto wa kijijini.
Nimezaliwa pale Kirua Vunjo, Moshi, Sumi Kombela.
Mm. Okay.
Nikalelewa pale na naishi Moshi, lakini pia na wenyeji kidogo wa Ujerumani.
Mm.
Namshukuru Mungu.
Ah, unakaa German.
Ndio.
Kwa muda gani sasa?
Ni kama miaka 3 sasa, lakini huwa nakuja Tanzania mara kwa mara.
Kwa hiyo ina maana pia safari hii kwamba umekuja mara moja tu, alafu unaondoka.
Hapana, nimekuwepo kama miezi 2 iliyopita kwa ajili ya project ya AgriConnect Tanzania, na tarehe 12 narejea kurudi Ujerumani.
Mm. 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 Hiyo ni nini hiyo project ambayo umeitaja hapo?
Ni NGO, asasi ambayo nimeianzisha hilo wazo kwa ajili ya kusapoti vijana, kuwasaidia.
Mhm. Mm. Mm.
Ina mbiu kubwa kijana kujiwezesha, vijana kuwezeshana na vijana kuwezeshwa.
Mm.
Kwa tunapitia hizo prosesi tatu, kwa sababu nilifanya utafiti nikaona vijana wengi wana talenti lakini wako mtaani, wengine hawana, yani iko hivyo.
Okay. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nikaja na hilo wazo, lakini nikagundua pia shida yao sio pesa au chakula, hapana.
Mm. Mm. Mm.
Shida yao kubwa inaweza kuwa pesa, lakini kama mtaji wa mwisho.
Okay.
Shida yao kubwa ni uelewa. Kwa hiyo tukasema tuinvest kwanza.
Mm.
AgriConnect Tanzania inawekeza zaidi kwenye kijana kujiwezesha, yani kujitambua, kijana kuwezeshana, vijana kuwezeshana, yani kujiunga kwenye vikundi, tukawasaidia katika procedure ambazo tunazo.
Mm. Okay, kwa hiyo malengo ya kuanzisha hiyo NGO ilikuwa ni kugusa vijana.
Ndio, mimi ni mwanaharakati mpenda maendeleo na naamini sana kwenye nguvu ya vijana na wamama pia, lakini hatuwezi anza na wakati huo na kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo tumeanza na vijana.
Okay. Sawa.
Ndio.
AGNES anasema ni mwanaharakati mpenda maendeleo.
Ndio.
Nini hasa kilikusukuma? Unajua unapokuwa unafikiria kuanzisha kitu lazima unakuwa kuna sababu ya msingi ambayo inapelekea wewe kufanya kitu hicho. Nadhani pia kwako, kwa upande wako, kuna sababu ambazo pengine zilipelekea ukaona kuna haja ya kuanzisha kitu hichi. Nini kilikupush?
Ndio. Nafikiri pia sababu kubwa kilichonisababisha kikubwa ni ya maisha ambayo nimeishi mimi kama binti wa kijijini, na nimeishi kijijini haswa.
Mm.
Nimeanza kwenda wakati naenda form 5, ni zaidi ya miaka 15.
Mm.
Kwa hiyo kuna mambo mengi nimepitia, lakini bado Mungu akanijalia nikaishi pia na mjini. Sikuishia mjini tu, nikaishi pia na kwenye miji mikubwa Ulaya. Kwa hiyo nimeona vitu vingi, lakini pia naona vijana wengi wana malalamiko mengi.
Mm.
Kuna wengine wako kwenye addiction kama za ulevi, ukiongea nao unaona kabisa haoni mbele, lakini ukimwangalia ana uwezo mkubwa ndani yake.
Mm.
Kwa hiyo nikasema anyway, kwa nini tusiwaze? Nikaleta ili wazo Facebook 2018 mwezi wa 8.
Mm.
Nikatuma tu wazo, jamani vijana, kwa nini tusikusanyane tukajadiliana nini changamoto yetu, tunakwama wapi?
Tuweze kila kitu kinawezekana. Nimepitia mambo ambayo nimepata jibu kwamba hakuna kisichowezekana. Kwa wazo likaanza mdogo mdogo hivyo, nikaweka grupu la Facebook, likaja la WhatsApp watu wachache.
Okay.
Wakati huo nikawa nafanya utafiti, kuongea na vijana mitaani. Basi nikagundua wazo linahitajika na linahitajika haswa, na maisha ya vijana yameshaanza kubadilika kwa hilo wazo.
Mm. Yeah.
Mindset changing. Ndio.
Okay.
Ukiangalia YouTube yetu AgriConnect Tanzania utaona nini tuna address tukikutana na vijana, AGNES Linki na timu yake pia ya AgriConnect Tanzania.
Mm. Yeah.
Kuna vitu utapokea hata kabla ya kujiconnect na AgriConnect moja kwa moja.
Okay, tunaona malengo ni kugusa vijana hasa wenye vipaji, si ndio? Wote.
Wote na wale ambao tunaamini kwamba kila kijana ana kitu Mungu amemuumbia.
Mm. So nini hasa mnakuwa mnafanya kwa hao vijana?
Tunawajulisha wazo, wakilipenda, na wengi wamelipenda, wamejiunga kwenye vikundi kwa hiari yao.
Mm. Mm. Mm.
Then tunaweka utaratibu wa kuwaguide kwenye vikundi vyao, tunawajengea wawe na mfuko wao, waanze kuweka hisa. Kwa nini? Badala ya kutumia zile 1000 2000 kwenda kununua sigara na kadhalika, watazileta kwenye hisa ambayo itawasaidia leo au kesho.
Mm.
Lakini pia wakiwa kwenye kikundi wakakutana mara moja au mara mbili kila wiki, itawapunguza ule muda wa kuhang around na kuingia kwenye makundi mabaya.
Mm. Mm.
Pale watajadili mambo ya ujasiriamali, watajadili elimu vitendo ambayo wao wenyewe wameipitia, ikijumlishwa na kile ambacho tunawaandalia sisi kama AgriConnect Tanzania cha kuwapa mwongozo zaidi wa kuona mbele.
Mm. Mm.
Watakapojifunza vitu vingi, basi kwenye mazingira yao wataweza kubuni vitu vya kufanya.
Mm.
Mvua inanyesha, hamna anayelipia.
Mm.
Kijana unayetusikiliza, mvua inanyesha, hakuna anayelipia, lakini mzee ana shamba, lakini bado umekaa mtaani unasema sioni cha kufanya. Ni fursa.
Mm.
Kwa hiyo tunajaribu tunataka tufunguke macho, tunasaidiana.
Okay.
Siwezi kusema Agnes nasaidia vijana, tunasaidiana kwa sababu kila mmoja ana kitu ambacho kinaweza msaidia mwingine, na ndio maana mbiu yetu, popote ulipo kijana, usisimame peke yako.
Mm.
Kwa hiyo tushirikiane, tuweke nguvu ya pamoja, tutashinda mambo mengi.
Kwa hiyo mnawapa elimu, lakini pia kwa wale ambao labda wana mawazo ya biashara, kuna namna ambayo mnaweka labda kufungua hiyo tuseme ni vikundi vya pesa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kupitia hivyo basi kijana anapata pa kuanzia.
Ndio, kwenye vile vikundi vyao. Mpango wetu sio kutoa mikopo midogo midogo, ni kuwaelimisha zaidi, kuwekeza zaidi kwenye vijana kuelewa, kujitambua.
Mm. Mm.
Lakini akishajitambua na akawa na ubunifu, labda kuna swala la ukosefu wa mitaji, tukasema basi AgriConnect Tanzania pia tuhusike kwenye kipengele kile cha tatu, kuwezeshwa.
Mm. Mm. Yeah.
Na hili limeanza.
Mm.
Wale ambao walianza process ya kujiwezesha na kuwezeshana wakazifaulu hizo, basi unajuaje ameifaulu? Anakuwa creative, anakuwa mbunifu, anaanza kufanya kitu, anatambua nini anapenda kufanya, nini anaweza kufanya, na akaanza kukifanya. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumesha AgriConnect imeweza kufadhili kwa mkopo mdogo mdogo project zaidi ya 15, lakini pia kuna vikundi viwili ambavyo tumeingiza kiasi kwenye mfuko wao, ziwasaidie wao kuinuana pale pale walipo.
Mm.
Kwa hiyo ndicho tunachokifanya, na ukishapokea ile unarudisha, ukirudisha inaenda kwa mwingine, inaenda kwa mwingine, tuweze kufikia vijana wengi zaidi.
Na baada ya kuanzisha hadi kufikia muda huu, mwitikio umekuwaje hasa kwa hao vijana wenyewe ambao pengine mnawalenga?
Ndio. Aisee, mwitikio ni mkubwa sana. Ungeniuliza ni changamoto gani umepitia, ningekwambia changamoto kubwa ni ule mwitikio. Yaani mwitikio ulikuja zaidi ya matarajio yangu.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ikabidi sasa nifanyeje? Naenda kwa vijana, nilijua labda nitaenda kipengele kidogo mdogo.
Yeah.
Na waeleza wazo, wakilipenda waendelee kulitafakari, kulimeza, baadaye tuendelee. Lakini pale pale anakuambia dada, sisi tunataka tuanzishe kikundi leo leo.
Mm. Mm.
Na uwezi ukawakatalia kwa sababu ni tayari ni wazo ambalo litasaidia.
Mm.
Kwa ile imenipushi kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba na miti angalau zile demand za mwanzoni.
Okay. Mm.
Na cha pili, kwa mfano tuna makundi zaidi ya 8 kwa sasa hivi, tuna simu nyingi, vikundi viko kila sehemu Tanzania, wanahitaji kujiconnect na sisi.
Mm. Yeah.
Tunaweka nguvu zaidi pia kwenye media kuhamasisha, kuwajulisha nini tunafanya. Ndio maana pia niko hapa Skywalker siku ya leo.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo hiyo wanapenda wazo, wanatupigia simu, lakini ni na list Kubwa sana ya watu ambao ni my next move. Kwa sasa hivi tunaimarisha vilivyopo, afu tuje awamu ya pili ya kurecruit vikundi vingine vingi waweze kuendelea kunufaika na kile tunachokifanya.
Mm. Ofisi ziko wapi?
Headquarters zetu zitakuwa Kilimanjaro pale wilaya Hai, lakini tutakuwa kote Tanzania.
Okay.
Tumepewa ruhusa ya kibali, niwashukuru sana serikali.
Mm. Mm.
Tutaoperate na vijana wote Tanzania kuendana na jinsi wao watapokea ile wazo wakalitaka kwa hiari yao wakaconnect na sisi, tutawafikia.
Mm. Kwa hiyo kwa sasa mnafanya kazi na ambao wako Kilimanjaro?
Hapana, popote pale walipo, lakini nachoangalia, kwa sababu kijana kama hajajitambua akajiwezesha, hata ukimwezesha awezesheki.
Mm. Mm. Okay.
Sina interest ya kupush tufanye, tunajadiliana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa sasa hivi tunachofanya, tunajaribu kuhakikisha tunawapelekea habari waelewe kwa kina nini tunafanya.
Mm.
Wakishaelewa, akiona inamsaidia ataconnect na sisi.
Mm.
Akitupigia simu tutakwenda.
Mm.
Walinipigia simu vijana wa Bagamoyo, nikafika.
Mm.
Baada ya tangu wametujua, baada ya mwaka mmoja ndio niliweza kufika.
Mm. Mm. Mm.
Tuka connect, wameanzisha kikundi, na hata leo nikimaliza hii interview hapa naelekea Bagamoyo kwa ajili ya kukutana nao kwa step, kupiga hatua.
Mm. La.
Kwa sababu wakianza kikundi tunawajengea sasa wahakikishe wana uongozi kamili, mwenyekiti, mweka hazina, katibu na balozi mmoja ambaye nakuwa nawasiliana naye.
Mm. Mm. Mm.
Sasa yule balozi anabeba yale maono ya kile ya ili wazo. Wakishafika hivyo tunawajengea mfuko, wawe wanaweka hisa wao wenyewe. Ni mfano kama wa vikoba, lakini tunataka tuimarishe.
Yeah.
Vikoba wanavunja mwisho wa mwaka, sisi tunataka iwe endelevu.
Mm. Mm. Yeah.
Tuna maono kwamba ifikie wakati ziwe ni CBOs, Community Based Organization ya vijana nchi nzima.
Mm. Okay.
Alafu zile wawe na mapesa mengi. Kuna wakati utafika wawe wanachangia maendeleo ya jamii ya sehemu inayowazunguka. Kwa hiyo lengo hasa ni maendeleo ya jamii, na tuna ndoto ya kufika na tutafika.
Mm. Kwa hiyo kwa kijana ambaye labda ipo Kagera, Mtwara, Tanga, Kigoma, wasio na wasiwasi.
Ndio. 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 Wasiwe na wasiwasi.
Mnafika mikoa yote.
Ndio, ndio.
Na okay.
Tutafika kwa wakati.
Yeah.
Ndio, tutajipanga kuendana na jinsi pia kwa sasa hivi tumeendelea kuoperate mifukoni kwetu.
Mm.
Lakini Mungu atabariki, anaendelea kubariki, tutaendelea kuwa kwenye bajeti nzuri ya kuweza kufika popote pale.
Mm.
Kwa hiyo akiwasiliana nasi tunamlist, tuna note kwamba pale Mtwara nina fulani, aendelee kufuatilia AgriConnect Tanzania badala ya kwenda tuelezee nini maana ya wazo letu, atakuwa tayari analijua.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tukienda ni step nyingine.
Mm. Okay.
Ndio.
So tangu mwanzishe hadi kufikia sasa mna muda gani?
Ni mwaka mmoja, 2018 mwezi wa 8 ndio maono haya yalianza, wazo la Facebook, na mwaka 2019 mwezi wa 8 tukaandikisha NGO.
Mm. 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 Na kwa kipindi chote hicho labda kuna mtu yoyote ambaye kampuni au mtu binafsi aliguswa na akaamua pengine kutia mkono wake?
Aha, marafiki.
Okay.
Nimekuwa na marafiki, kuna familia mbili pale Ujerumani zimesapoti kwa kiasi fulani, ndio maana tukaweza kusapoti project zaidi ya 15, mikopo midogo midogo.
Mm. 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 Okay.
Ni mtu family friend aliweza kufanya hivyo.
Okay.
Kwa hiyo tunaamini tunaendelea kupanda mbegu.
Safi.
Ndio.
Ukiacha tu kuwa mwanaharakati katika maendeleo hasa ya vijana, unafanya mziki pia.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Hii imekaaje?
Mimi pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na kihistoria sina historia ya kuimba au kuimba kwenye kwaya.
Ndio. Mm.
Labda unasikia mwimbaji unasema huyu ni fulani alikuwa anaimba na kwaya fulani.
Mm.
Mimi ni tofauti.
Mm.
Sikuwahi kufikiria kuimba wala hata kuota, hata sijui, ni surprise.
Mm. Mm.
Na wazo hili lilikuja sambamba na hili la vijana.
Mm. Okay.
Ndio, ilikuwa ni mwaka 2018 mwezi wa 8. Nilikuwa naomba, nilikuwa nchini Ujerumani chumbani kwangu, namshukuru Mungu.
Mm. Mm.
Sasa nikapata picha, unajua wale wa kiroho wanaelewa maono ya hivyo.
Mm.
Nikajiona nina gauni.
Roho Mtakatifu akakuonyesha.
Ehe, ndio, nikajiona mwenyewe Agnes na gauni jeupe naimba.
Mm. Mm.
Sasa cha kunishangaza, namshangaa sana Mungu kwa sababu hakuangalia naweza au siwezi.
Mm.
Nilichokuwa naimba kwenye yale maono ni kile nilichokuwa naomba saa ile, Baba nakushukuru, na ndio ikawa jina la wimbo wangu wa kwanza ulionipeleka studio tarehe 7 mwezi wa 9 2018.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo 2019 Januari nikakamilisha albamu yenye nyimbo 8, nyimbo 6 Kiswahili, 2 za Kijerumani.
Safi. Mm. Okay.
Na Wakati huo na kuanzia pale mpaka hapo sikuwa nimeshavaa uhalisia kwamba naimba, napenda kuimba, bado imenichukua muda sana.
Mm. Mm.
Na lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu, naendelea kupenda hii kuimba. Nimeshatoa albamu ya pili, Mungu ndiye kila kitu.
Mm.
Albamu ya tatu inaitwa Salvation, zote ziko YouTube, Agnes Link. Na naandaa albamu yangu ya nne, sijafahamu kwa nini Mungu analeta ujumbe haraka haraka, lakini nafuata kile anachoniambia.
Yeah. Safi.
Ya, kwa hiyo na pia naimba ina support project. Huwa nauza na CD, nafanya concert na kilibobo likubwa.
Mm. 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 Mm.
Nikiuza CD naweka.
Okay.
Narudisha ile niliozalisha CD ile, nyingine zote ni AgriConnect Tanzania.
Nikupongeze. Ni kwa muda mfupi lakini tunaona una album 3, umeona, na kweli nimesikiza baadhi ya nyimbo zako, unafanya vizuri.
Ndio. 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 Nashukuru sana.
Unawezaje kumudu vyote? Huku unafanya kazi na vijana, lakini huku pia unafanya muziki wa Injili.
Ndio.
Kwa pamoja haikupi shida labda?
Ndio.
Mm.
Ni changamoto kusema ukweli. Siwezi kusema ni keki na soda, hapana.
Mm. Mm.
Ni changamoto, lakini imenisaidia kuona nguvu ya nia. Chochote ukiwa na nia nacho kinawezekana.
Yeah.
Nimekuwa na ndio maana changamoto yangu kubwa ni muda. Kama sasa hivi tunaongea hapa usiku sijalala, nilikuwa narekebisha albamu yangu ya 4 usiku mzima.
Okay.
Kwa hiyo ni kujitoa. Huwezi ukafanya hivyo kama huna nia na kile unachokifanya, kama huna malengo na kile unachokifanya.
Mm.
Na ndio sababu pia nawaambia vijana, mambo yanawezekana, lakini nia, focus na kumaanisha kile kitu unakifanya na kukipenda pia.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo sio rahisi, lakini inawezekana na hakuna kilichobaki nyuma.
Mm.
Kama ni mikutano tunaendelea kufanya, kama ni kuimba unaona tunaendelea. Kwa hiyo namshukuru Mungu, ni juhudi, inataka commitment.
Safi. Mimi nimependa nyimbo yako inaitwa kwa pamoja, pamoja kwa umoja.
Ndio, ndio.
Pamoja?
Kwa umoja ni wimbo maalum.
Yeah, kwa umoja.
Ndio, ndio.
Mimi nimeupenda sana.
Nashukuru sana.
Hasa maudhui yake.
Ni wimbo ambao ni maalum kwa maana ni wimbo wa kutuunganisha vijana. Niliwaza tu kwamba changamoto nyingine vijana wako tofauti, kila mmoja anauelewa tofauti na mwingine.
Mm.
Kwa hiyo kuwaunganisha pamoja tuweze kufikia malengo, Mungu akanipa huu wimbo.
Mm.
Umebeba dhamira ya kile tunachokifanya.
Mm.
Tunahitaji vijana wapendane, tunahitaji vijana wasimame pamoja kwa umoja, tunahitaji vijana wasaidiane.
Mm.
Mimi niwe balozi wa yule ambaye namuona yuko nyuma, na ndio kile wimbo huu unaozungumza.
Mm. Mm.
Ndio.
Hivi kwa lugha ya Kijerumani, pamoja kwa umoja tunasemaje?
Ndio. Ndio. Zusammen. Oh my goodness. Zusammen, pamoja.
Zusammen.
Kwa pamoja.
Mm. Okay.
Sasa kuconnect hapo limenipotea kidogo.
Hivyo hivyo zusammen. Wataelewa tu. Yeah.
Ndio.
Nipo na Agnes, kama mlivyomsikia, kama unavyoona anafanya kazi na vijana wenzake, ana Angels ambayo inasaidia vijana umeona wa Kitanzania, lakini pia ukiacha hivyo anafanya muziki wa Injili. Sasa kwa kijana ambaye angependa mumguse kwenye hiyo NGO yako, labda iko mikoani, ni muda wa kuongea nao, wanawezaje kufika?
Ndio. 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 Ndio.
Lakini pia kwa mtu ambaye angependa kupata album zako, kusikia nyimbo zako, ni muda pia wa kuongea nao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Vyote hivyo wanapataje? Umeona, kwa kijana ambaye angependa umguse kwenye hizo harakati, lakini pia kwa mtu ambaye angependa kupata nyimbo zako.
Ndio. Aha.
Mm.
Nianze na hilo la kuguswa kwa maana ya AgriConnect Tanzania, si ndio?
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Kwanza niwaambie vijana kwamba kijana usikate tamaa na mtu asikudharau.
Mm.
Na AgriConnect Tanzania ni wazo ambalo limekuja, naamini 100%. Ni wazo limekuja kwa wakati mwafaka, kwa kundi sahihi na kwa wakati sahihi.
Yep.
Kwa hiyo ni solution pia, kwa sababu inakujengea uwezo wa wewe. Kuna vijana watakuja kusema, dada, sihitaji unisaidie, nitapambana, kwa sababu ameshabadilisha mtazamo kutoka siwezi naweza, kutoka haiwezekani inawezekana, kukatakata tamaa.
Mm.
Kwa hiyo kijana, popote pale ulipo, usisimame peke yako, lakini kuconnect na AgriConnect kwa stage ambayo tuko, fahamu tuko pamoja.
Mm.
Lakini pia nawaomba Waendelee kutufuatilia YouTube channel, waendelee kuona kwa kina nini tunafanya, ili hata saa ikifika ya kukufikia pale ulipo uwe tayari umeshaelewa, ili tuende step nyingine.
Mm.
Maisha yanakimbia sana, ni muda wa kuenda haraka jinsi muda unavyokwenda haraka.
Mm. Mm.
Ndio. Lakini pia nikwambie tufuatilie Facebook, AgriConnect Tanzania Instagram. Lakini pia kama mwimbaji wa nyimbo za Injili, nawashukuru sana kwa support yenu. Endelea kusikiliza nyimbo zangu, endelea kubarikiwa.
Mm.
Ni pale Agnes Link YouTube channel.
Okay.
Napatikana pia Agnes Link official Instagram, Agnes Kundi Facebook.
Mm. Okay.
Na wale ambao wanapenda kuniuliza chochote, kuwasiliana, na kwa sababu ya kusafiri sana, nawasiliana sana kwa Instagram na Facebook.
Mm. Okay.
Ukija inbox, niko makini sana na message yote ya kijana.
Okay.
Pamoja na kuwa na mambo mengi, lakini nawekea umakini na najitahidi kadiri Mungu anijaliavyo kutoa respond na kushauriana zaidi.
Mm. Umesema Agnes Link kwa Instagram.
Ndio, Agnes Link Official.
Link official. Hakuna underscore, moja kwa moja kwa herufi ndogo.
Hapana, iko tu moja kwa moja Agnes Link Official. Ndio.
Okay.
Ndio.
Safi, mmesikiliza na haya machache, lakini naamini kupitia haya basi utakuwa umeongeza kitu, na kama utapenda basi kupata chochote kwa dada yetu hapa, mfate huko, naamini kuna mengi ambayo utajifunza. Nia yake ni njema kabisa kusaidia vijana wenzake wa Kitanzania. Anasafiri sana huyu, muda mwingi pia anakuwa huko nje German.
Ndio.
Nitakuja siku moja.
Karibu sana. Karibu sana.
Nitakuja siku moja kutembea kuona mazingira yakoje. Lakini ningependa nikija nipate zile local food, vile vyakula vya Kiswahili, maana unajua tena huko nje ete.
Ndio, ndio. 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 Nitakupa mkate wa Wajerumani. Ndio.
Sawa, nitapata mkate wa Wajerumani nikienda huko.
Wana mkate wao very special.
Niite ete
Wakiwa nje ukimuuliza Mjerumani unamisi nini nyumbani, anakuambia mkate.
mkate wa Kijerumani.
Kuna mkate fulani mzito sana. Anakata vipande inakuwa dina kabisa na mboga na kila kitu.
Sasa huo katikati naingiza, katikati natia na mayai mule na chai ya maziwa, au sio?
Ndio. Ndio, ndio.
Niite Esco, baki na sisi kwa wakati mwingine kwenye meza hii kuweza kuona tutakuwa na nani. Asante.
Shida ya mmoja wetu ni shida yetu pamoja, mafanikio ni yetu sote, kwa pamoja tutashinda. Shida ya mmoja wetu ni shida yetu pamoja, mafanikio ni yetu sote, kwa pamoja tutashinda. Na sawa sawa. Aha, napenda kushukuru sana kama umenisikiliza mwanzoni. Naamini sana kwenye nguvu ya vijana, wamebeba maono, wana nguvu. Na pia nikirudi kwa upande wa serikali yangu, namshukuru sana Rais wa Tanzania na serikali na timu nzima. Naona ambavyo ameendelea kutoa fursa nyingi kwa vijana. Tuna viongozi wengi ni vijana, kuna fursa nyingi ya vijana, ni mikopo, ni mashamba, vitu vya kuwapa ni nyingi sana. Mungu awabariki sana. Lakini pia kwa niaba ya AgriConnect Tanzania nitoe shukrani zangu kwa wilaya ya Hai, ushirikiano wao katika hili wazo na huu mchakato mzima wa AgriConnect Tanzania, bila kusahau kushukuru timu yangu ya AgriConnect Tanzania. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Na shukuru sana nafasi ya mama yangu katika hili wazo la vijana, amekuwa mlezi mzuri wa vijana. Zaidi sana niwashukuru Simulizi na Sauti kwa kuwa na mimi siku ya leo hapa studio. Mungu awabariki sana, pamoja kwa umoja.